Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Gaucho ambaye sasa hivi si Gaucho, sasa hivi ni mtu mkubwa katika taifa letu la Kenya. Sasa mwite Daktari Gaucho. Gaucho, vipi?
Poa.
Tuliona ODM ile ya saidi ya kina Sifuna Babu Owino iliweza kutetemesha kule Kisumu, lakini ile ingine ilikuwa kule Mombasa haijasikika. Ni nini kinapigwa kati ya ODM?
Kitu ya kwanza ODM mimi niko kwa Linda Ground hii ambayo inaongozwa na party leader Oburu Odinga na hao wakina Gladys Wanga. Ile kitu iko ya kwamba ile niliona watu wakilaumu Honorable Atandi. But Atandi aliongea kama mmoja wa viongozi wa Jaluo, but yeye area yake kabisa ni Siaya County. Yeye ni Walego Usonga. So niliona media inasema oh, Atandi, watu wanaweka story ya Atandi, wanaongea story ya Atandi, oh, Atandi amefanya nini, but Atandi ni mtu wa huko Alego Usonga. Wale viongozi wa Kisumu ndio wangeleta hii mambo, wangekataa ama hao ndio walikubali. So watu wafai kuwekea Atandi nini. Atandi alikuwa anaona ya kwamba ni kitu ya uchungu, watu wakiona ya kwamba area ya kama Kisumu watu wanataka kusema one term, na President Ruto ametupea kazi ya Opiyo Wandayi, Mbadi, nani, na tuko ndani ya broad base na bado wengine huko wanataka kusema one term. So hiyo ndio kitu Atandi alikuwa anajaribu kukataa. Na hata sisi watu kama sisi tulikuwa tunajaribu kukataa, but mimi naona hii story ya watu kutishia pia President William Ruto angewachilia tu sasa watu wafanye rally kama nyinyi kila siku mnaniambia utuheshimu, sijui mfanye nini. Lazima viongozi wetu wawache kuthreaten President William Ruto, tukue kwa broad base. Lakini mimi nilisema hii mambo yote ni lazima waheshimu family ya Raila Odinga. Siku wataheshimu hiyo family, waweke Winnie kwa meza, hii mambo yote na mavurugo itakuwa, na hata kama itakuwa kidogo, but the more wanawacha hiyo familia ya Raila, bado shida itazidi tu.
Umesema kwamba Luo Nyanza wanafaa kuheshimu Rais Ruto na tuliona pia Caroli Omondi on Sunday, Jumapili, akisema kwamba ni kweli tuko na CS ambaye ni Opiyo Wandayi na tuko na CS ambaye ni Mbadi na ule mwingine, na wanasema kwamba wale wako powerless, wako pale tu wanaambiwa right, wanakwenda right, wako tu pale kama nini, lakini hawana nguvu kabisa. Hayo wazungumzia vipi?
Caroli Omondi hafai kuongelea kitu yote kwa sababu Caroli Omondi alikuwa PA wa Raila Odinga kama Raila Odinga ni prime minister Kenya hii. Yeye atuambie wakati Raila Odinga alikuwa prime minister, yeye aliinua vijana wangapi wa Jaluo? Aliinua wana mama wangapi Suba ama area Luo Nyanza, na alikuwa PA wa prime minister Raila Odinga kama Raila Odinga kwa na power. Unaona? So huwezi piga kelele na watu wewe ulikuwa kwa ofisi ya prime minister ambayo Raila Odinga alikuwa minister ambayo ana control, au kuwahi andika watu au kuwa inasaidia watu. Wewe tulifanya, ulipata connection na international community, ukapata connection na donors, wewe ukaiba pesa ukakuwa nayo ukatengeneza nini yako, unakuja Caroli Omondi. Hata Raila Odinga kabla ya kufa hakukuwa close na Raila Odinga, hakukuwa anaongea na Raila Odinga, hakukuwa anashinda na yeye. Unaona? So leo ndo anapenda Raila Odinga, anapenda chama ya Raila Odinga kuliko sisi. Yeye ndiye anapenda na anatoa maoni kuliko sisi jamani. Wewe tangu Caroli Omondi aingie kwa MP alikuwa anakaa na Raila Odinga wapi? Hakuna. So yeye anakuja kutulecture kuambia watu yakina Opiyo Wandayi nini ama Mbadi nini. Hao ni watu wanajifanya ni watu wanajifanya makondoo na ni fisi tu. So huyo ni mtu hakuna kitu. Sidhani kama iko Mjaluo anajua mtu anaitwa Caroli Omondi. Yeah, sidhani.
Tulikuona kwenye mitandao ya kijamii ukisema kwamba shida ya ODM ilianza wakati ambapo walihepa familia yake Raila Amolo Odinga. Ulimaanisha vipi? Manake watu wanajua familia ya Raila Amolo Odinga, ukiona Oburu familia iko pale.
Hapana. Oburu hiyo ukiona Oburu una maana Odinga family. Iko Odinga family na iko Raila family. Mimi naongelea Raila family. Raila family ndio imefanya watu wengi tukue watu. Kuanzia mimi, kuanzia hata kina Wanga, kuanzia mpaka kina Caroli yao. Pesa wamepata through Raila Odinga family. Raila Odinga family ndio imeinua watu wengi. So mimi nilisema ya kwamba ODM as party ndio tuendelee mbele, lazima tuheshimu family ya Raila Odinga kwa sababu hao ndio wanajua negotiation ambayo Raila Odinga alikuwa nayo William Ruto. Lakini hao watu wamewadharau, wakaona ya kwamba hao wanaweza fanya vitu zao kivyao. Hii ndio shida ikakuwa mpaka wengine wakaenda wakaweka bloggers watusi Mama Ida, watusi Winnie, waongee mbaya kuhusu hiyo family, waseme mama ni mchoyo. Mimi nimeshinda nikikula, na nilikuwa nikienda kukula kwa mama na wapata hapo.
So mimi nasema tu mimi sina cheo na sina nini mwingine, hata mwingine juzi aliniambia eti yo usipotuheshimu tutapatana huko mbele. Mimi siogopi ku lose elections ama siogopi kunyimwa ticket, but nitasema ya kwamba family ya Raila Odinga lazima iheshimiwe kwa sababu baba Raila Odinga alisaidia watu wengi, alisimama na watu wengi, aliinua watu wengi, watu wengine hawangekuwa watu leo. Ni huyo family ya Raila Odinga ambaye ndio na Mama Ida, Winnie Odinga, Rosemary Odinga na Junior. Lazima tuheshimu. Kama tutaheshimu, mimi nita support Linda Chunga Ground, but Linda Ground, but sitakuwa vocal sana kwa mambo zao, kwa sababu hao ndio wamefanya nikuwe mtu, na wakidharuliwa, afadhali mimi nikae kando nione.
Kuna mtu anauliza labda ukisema familia ya Raila Amolo Odinga iweze kuheshimika, inaheshimika labda kivipi?
Unajua chama ya ODM ni chama ya Raila. So mtu akikufa, bibi yako akikufa ama bwana yako akikufa, watu wachukue mali yako tu na hawawezi kukuuliza hii mali yangu inarun aje na profit imetengeneza gapi na wapi imenini, huwezi ulizwa. So hii family, hii chama watu hawakupenda kwa sababu ni orange, watu walipenda kwa sababu ya Raila Odinga. Hii ni project yake, ilikuwa idea yake, na yeye ndiye alikuja na hii kitu. Kwa nini mkatae kusikiza watoto wake? Na Raila Odinga watoto wetu wamekufa na amekwanga akiinua hizo family isizame. Kwa nini yeye ndio familia yake inataka nizame? So hiyo ndio napinga. Hata kama waende tu waulize nyinyi mnataka aje, mnaenda aje. Lakini wengine sasa mpaka wameanza kuendorse watu. Hao ndio wanataka kukua kama Raila. Wanataka kuambia nani utapata ticket, nani atapata, nani atapata. Hiyo ni upuzi. So hiyo ndio nakataa na bado na insist. Siku wataenda waheshimu Mama Ida, waheshimu Winnie, Rosemary na kina Junior. Hiyo ndio siku ODM itakuwa pamoja, na hata kama itakuwa pamoja wengine wataenda wale washaamua, lakini hapo ndio ODM tutaenda. Lakini the moment tuna insist ya kwamba tunaweza fanya vitu bila family ya Raila, bado mvua itatunyesha. Juu Raila Odinga amesaidia family, iko wabunge wamenyamaza hapo na wanaumwa, ni time ndio bado haijafika.
Kwa hiyo hii power ya kina Oburu, Linda Ground ambao wamejitenga side nyingine, lazima waungane na familia yake Raila Amolo Odinga ndio ile power iweze kupatikana.
Sijasema wako vibaya, lakini nasema wakipata hiyo support hiyo family, juu hata hii group ingine ya kina Sifuna wana nini kwa hiyo family, wanapata sympathy kwa sababu ya hiyo family. The moment wataenda wapate tu heshima, mama waambie, Winnie waambie, na wasongee hata Winnie pia apate kiti karibu na hiyo party leadership, mambo itaendelea poa. Sasa wewe ukisema ya kwamba utambui familia ya Raila Odinga, mimi Gaucho nitakutambulia wapi? Nitakutambua aje? Mimi kwa sababu mimi sasa hivi mtu anaweza nipigia simu anipe instruction ndani ya ODM ni Junet Mohamed peke yake. Kutoka hapa kuna mtu mwingine anaweza nipea ni Oburu Odinga, lazima nimheshimu kwa sababu ni ndugu ya Raila Odinga na ni family ya Odinga family. But mimi mtu amenifanya nikuwe mtu ni Raila Odinga family. Yeah.
Tumeona labda swali la mwisho, tumeona Millie Odhiambo akisema kwamba akiambia kina Gladys Wanga, kina Oburu kwamba waache mambo na kutishiana. Ni wakati ambao mzuri wa kukalisha ODM wote mpaka kina Sifuna waunde chama na wasikizane, maana iwapo hawataungana hata ODM kupata wale wabunge kama wakati wa Raila itakuwa vigumu. Wewe kama kijana ama kijana wa Raila Amolo Odinga utasema vipi kuhusiana nayo? Unaunga mkono waungane?
Millie Odhiambo Millie Odhiambo ni senior politician, ni mtu ameserve sana, ni mama ameserve na ni mama amekonga na msimamo kutoka muda mrefu. Na yeye pia kinamsumbua Millie Odhiambo, si eti hao watu waungane. Hao watu watafute familia ya Raila. Hiyo ndio maungano ya hao watu. Hata wakitafuta wale na wakose kukaa na familia ya Raila Odinga chini, bado ni kazi ya bure. Watafute familia ya Raila, then watu waende pamoja. The moment wameni, that's why unapata mimi siendangi hizo mafunctions kwa sababu nikienda na wanataka kukaa na watu wamedharau familia ya Raila, nitakaa na nyinyi aje? Mimi mtu amenisaidia lazima nimheshimu. Either amekufa, yuko mgonjwa, lazima niheshimu. Kama si familia mimi hawatangenijua. Na mimi najua wengi wao hapo kama sio familia hawangekuwa hata mzee wa kijiji. So kwa nini tujifanye ya kwamba kwa Raila Odinga ishe? Mimi siwezi, mimi nitasimama na hiyo hata kama hiyo ndio itafanya nianguke, nimekubali, but family ya Raila Odinga lazima iheshimike.